Si Mkami Nyisuria, ninakaa Kitenga Bumera. Nimepitia athari nyingi sana za maradhi.
Kama hivi.
Nimepata tatizo la presha, sukari, madonda ya tumbo, kifua kikuu. Sasa nimefika sehemu hata kwa jinsi ya kutibiwa, na kweli nashukuru sana kwa msaada ambao umenisaidia. Pia namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa msaada wake. Mungu ambariki.
Una
Na mme, mimi ni mama mjane.
wewe ni mjane. Unaweza pia.
Shida ni nyingi kwa sababu nilipokuwa nikifika kule nikikosa pesa ya kuhudumiwa, mara nyingi nilikuwa nakosa dawa. Kwa hiyo nilikuwa nafika sehemu ninakaa bila dawa, najikuta tatizo linaongezeka sana. Yaani wakati mwingine pressure inakuwa juu sana. Hata nakumbuka siku moja ilifika sehemu nikaja hapo Bomani, manesi fulani walijitoa, wakachukua bima yao, wakaenda wakanihudumia nayo, wakanichukulia dawa ya miezi miwili ya presha. Ndipo sasa nilipopata unafuu. Mpaka sasa hivi kidogo naona uafadhali, lakini zile dawa zilienda zikaisha, imefika sehemu tena hela imenikosa ya kununua. Mheshimiwa mbunge, mimi ninachomuombea, namuombea Mungu amsaidie aendelee katika kazi ya ubunge, na pia mwaka huu Mungu amfanikishe tena ashinde kwenye uchaguzi unaokuja.
Kwa majina naitwa Daniel Marco Nyisuria, mkazi wa kijiji cha Kitenga, kata ya Bumera, jimbo la Tarime vijijini, wilaya ya Tarime. Leo nimefarijika kwa kipekee kwa juhudi zilizofanywa na Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kumsaidia mama mjane bima ya afya. Mama huyu ameteseka kwa muda mrefu akiwa akikosa dawa za presha ambazo zilikuwa zimemsumbua na ukizingatia zina gharama kubwa katika hospitali zote za hapa nchini, lakini leo amepata ahueni kwa kupata bima, na ni jambo zuri na la kuigwa sana, na ni mfano mzuri kwa viongozi wote waliopita. Hakuna. Kwa hiyo tuseme kwamba tu wananchi wanapaswa wajue kwamba nani kiongozi anayefaa kati ya huyu anayewasaidia wananchi wake wapate matibabu na yule ampende kumpongeza mheshimiwa mbunge kwa namna ya kipekee anayojitoa kwa ajili ya wananchi wake, kwa sababu leo huyu mama amekoswa dawa, ana maradhi mengi, lakini ameweza kumsaidia bima. Wengine wasingeweza kumsaidia chochote kwa sababu cha kwanza hana nafasi yoyote ile kwenye chama, hana nafasi yoyote ile serikalini, kwa hiyo asingeweza kumjali. Lakini leo mama faraja yake na neema yake imerudi. Wananchi wa jimbo la Tarime vijijini, tuendelee kumuombea Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kwa kugusa maisha ya watu wa chini kimaendeleo, kwa misaada ya kijamii, na tuendelee kumuunga mkono lakini